Nalo jambo la pili, mtu anapookoka amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anahitaji kutokuruhusu, yani azibe mianya kabisa kusikia au kupokea mambo mabaya ambayo yatajeruhi moyo wake, yatahuzunisha moyo wake, yatajeruhi fikira zake, yatamshusha kiroho. Amen. Hutakiwi kabisa mtu yeyote anayeweza kukuletea neno lolote linalokuvunja moyo, ujue ni shetani. Shetani anaonekana kwa njia nyingi. Shetani anaweza kuonekana kama mwanadamu. Shetani anaweza kuonekana kama malaika. Shetani anaweza kuonekana anaomba. Shetani anaweza kuonekana anasoma neno la Mungu. Lakini shetani ni yule anayevuruga mawazo yako na kukufanya ushindwe kusurvive au kuendelea katika mambo yako ya wokovu. Huyo ni shetani. Na ndio maana siku moja Yesu alikuwa amekaa, akamwambia Petro kwamba rudi nyuma shetani wewe, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kuna watu wanaokoka wanaingia makanisani, pengine niseme wanaletwa na shetani kuwa majaribu kwa watu wanaookoka, kuwa vipimo kwenu, lakini huwezi kumtambua kama huyu ni kipimo chako. Utamtambua kwa njia gani? Utamtambua kwa yale anayozungumza na wewe. Utamtambua kwa yale anayoongea wakati mmekaa. Utamtambua kwa yale anayosema wakati mko wawili. Anazungumza mambo gani? Ya kukuvunja moyo au ya kukuinua, ya kukupenda au ya kuleta ufitina? Zuia hiyo nafasi, usipokee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilihubiri kwenye redio nikasema shetani hapendi kuona unainuliwa, na mtu yeyote mwenye chuki, mwenye mawazo mabaya hawezi kupenda kukuona wewe unaendelea katika huduma. Ni lazima atumie kila aina ya njia ya kukushusha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo kimewekwa pale, labda upunguze maandishi, ile Mwanzo imeenda chini sana. Fanya minimize alafu punguza nani spelling. Kaini na Habili ni watoto wa tumbo moja, wamezaliwa na baba mmoja. Amen. Na wote walikuwa na kazi. Kaini, Biblia inasema alikuwa ni mkulima wa mboga mboga. Maana yake alilima bustani, mtaalamu wa bustani vizuri sana. Lakini Biblia inasema mdogo wake Habili au Abeli, yeye alikuwa ni mfugaji wa mifugo. Na kawaida kila mmoja, Biblia imeweka wazi kwamba anatoa kulingana na kazi anayoifanya. Na kwa sababu hiyo Kaini hangetoa fedha wala hangetoa kitu chochote ambacho kingempendeza Mungu, ila kutokana na mazao anayofanya. Halafu Habili naye hivyo, kulingana na kazi aliyokuwa anaifanya ya kuchunga kondoo, asingeweza kutoa, au ya ufugaji, asingetoa kitu chochote, ila alipaswa atoe kulingana na kile anachokifanya. Kwa ni lazima atoe mifugo. Tofauti ya watu hawa, kuna wahubiri ambao sijui wanahubiri wanavitoa wapi. Kwa maana wanasema Kaini akatoa nyanya zilizooza. Biblia haisemi hivyo wala haijaandikwa. Labda wanatafuta mapato mazuri. Wengine wanasema alileta yale mabichi. Biblia haijaandika hivyo. Kaini alichukua katika mazao yake akaenda kutoa sadaka yake sawa sawa kabisa, wala sio shida. Na Habili naye akabeba sadaka yake sawa.
Sawa sawa kabisa bila kuwa na shida. Tofauti yao ni hii: mmoja alikuwa amejaza ndani ya moyo wake mawazo mabaya ya kuona ya kwamba Habili anapendwa sana na Mungu kuliko yeye. Amen. Na Biblia inasema anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia moyo wangu. Hata tunapotoa sadaka, Mungu haangalii pesa unayotoa. Mungu anaangalia moyo wako, unatoa ukiwa umejaza vitu gani ndani ya moyo wako. Hili jambo la maana sana. Kuna watu watatoa mapesa mengi makanisani, mamilioni na mamilioni, lakini hawataurithi uzima wa milele. Pengine waweza kusema mchungaji unadanganya. Hapana. Siku moja Yesu alikaa kwenye sanduku la hazina kama tunavyofanya sisi hivi, labda anakaa Diki, wakati mwingine anakaa mimi, wakati mwingine anakaa mtu mwingine. Na ndivyo ilivyo kawaida, ili watu kuwapongeze kwa kile wanachokifanya. Biblia inaniambia walikuwa matajiri sana kwenye kanisa alilohudhuria Yesu. Biblia inaniambia wenye mafedha walitoa fedha nyingi, waliweka katika sanduku la hazina mamilioni ya fedha. Yesu anatazama mioyo yao. Yesu anatazama moyo wako. Yesu anatazama moyo wako. Yawezekana unatoa sadaka lakini una ugomvi na mtu, una ufitina na mume wako, hamjamaliza, hamjasema, hamjaufanya msamaha wa kweli. Yawezekana unahudhuria ibada lakini ndani ya moyo wako una uchungu, umejaza mawazo mabaya yametawala moyo wako, unaumia. Kaini alikuwa na uchungu sana moyoni mwake kwa ajili ya ndugu yake, akaenda mbele za Bwana akatoa. Biblia inaniambia Mungu akambariki Habili kuliko Kaini. Kisoma kifungu hicho cha 6 nimeweka pale. Baadaye Mungu akamtazama sana Kaini kama Yesu alivyowatazama wale Mafarisayo. Wanatoa sadaka zao kubwa, wanatoa mamilioni, lakini kakaja kamama kamoja kana senti 2, lakini moyo wake kameuelekeza kwa Bwana. Moyo wake umefunguka kwa ajili ya Yesu. Moyo wa huyu mama ulikuwa umefunguka kwa ajili ya kupokea maneno ya Mungu. Moyo wa mama huyu ulikuwa umepondeka, anamwona Yesu akitawala maisha yake. Wayahudi wanatoa wanamdharau, alafu kenyewe akatoa senti 2 na wengine wakaweka mafedha ya kutosha. Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia, mnaona hawa wanaotoa pesa nyingi hawa hawana kitu chochote, wala hawana baraka kutoka kwao, wala hawana baraka yoyote katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waling'aka wakamuuliza Bwana, kwa nini? Nasema kwa maana wanatoa sadaka huku ndani ya mioyo yao zimejaa chuki, ndani ya mioyo yao wanatafuta kujiua, ndani ya mioyo yao hawana haja na mimi. Lakini huyu mama ametoa kwa moyo wake wote, kwa moyo mkunjufu, moyo wa furaha na moyo wa baraka. Kwa hiyo Yesu akasema amebarikiwa kuliko hawa wote. Amen. Ndio maana ukiokoka hutakiwi, huruhusiwi kujaza maneno yanayoumiza moyo wako. Amen. Kwa sababu gani? Nimejifunza kwa watu wengi. Paulo, hebu tusomee Warumi. Sijaiandika pale, imekuja tu hapa hapa. Tusomee Warumi ile sura ya 7. Tuone moyo, tuangalie moyo wa mwanadamu. Warumi 7, sijauandika pale, lakini hebu ingia sehemu ya pili.
Hebu asome kwanza Paulo tuone.
Warumi 7 mstari wa 11.
Yeah. 11, 18, 18 mpaka 20.
Biblia inasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu,
Yeah. Paulo anasema maana najua ndani yangu,
yaani ndani ya mwili wangu,
yani ndani ya mwili wangu. Anapotumia neno mwili, anatumia neno moyo.
halikai neno jema.
Halikai neno jema.
Kwa kuwa kutaka nataka,
Kwa kuwa anataka baraka, anataka kubarikiwa, anataka kuinuliwa, nataka kutenda vizuri zaidi kwako, e Mungu.
bali kutenda lililo jema sipati.
Najikuta sitendi yaliyo maneno mema,
Kwa maana lile jema nilipendalo
kwa maana lile jema nilitendalo siwezi kulitenda,
silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo.
lakini lile baya ndilo nilitendalo.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo,
Kama natenda mambo ambayo najua sio mazuri,
si mimi nafsi yangu nilitendaye,
sio mimi nafsi yangu ninatenda kwa njia hiyo,
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
bali nilikuwa nikisema lugha ya Kiyunani, bali ni yale mawazo yanayokaa ndani ya moyo wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa unatenda mambo shagarabagara, unatenda mambo mabaya, unatenda yanayochukiza, unatenda vibaya, mna ugomvi na mke wako, mna ugomvi na mme, mna ugomvi na watoto, mna ugomvi kwenye familia. Ni kwa sababu ndani ya mioyo yenu mmejaza mambo mabaya. Huwezi kutenda vizuri. Maana ukimwona mtu anatenda vyema, kimo ndani. Unapomwona mtu anajitoa kuja kwenye maombi, anaomba, anagagaa, anamwangalia Bwana, ni kitu kilicho ndani. Haleluya. Unapomwona baba kila akitoka safari anakuja na zawadi, ni kitu kilicho ndani. Ndio maana unaweza kuwa kila siku wewe umekasirika tu. Ukisemeshwa na baba wewe ni mkali, ukisemeshwa na mama wewe ni mkali. Kuna kitu ndani ambacho kimejenga, kinakaa. Paulo anasema anapotaka kutenda jema anajikuta hatendi, kwa sababu ndani ya moyo wake linakaa lisilo jema. Amen. Kaini na Habili. Mungu akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini umechukia? Kwa nini una hasira? Dhambi inakuotea na iko mlangoni kwako, inakupasa uishinde. Lakini kwa sababu ndani ya Kaini alikuwa amejaza mambo mabaya, amejaza mawazo yasiyo sawa sawa, wala hakujali wala hakumsikia Mungu. Akamwambia mdogo wake, twende tukachunge kondoo. Leo siendi kulima, nikakusaidie kuchunga kondoo. Kwanza nafiki, pili amejaza maneno mabaya. Biblia inasema walipofika huko akamwinukia ndugu yake akamuua. Ndio maana unaona watu ambao wamejaza maneno mabaya kwenye mioyo, kila siku utawakuta kwenye hospitali wana chupa za maji, wana drip, mnaita drip, mimi naita chupa za maji. Kimuuliza daktari anasema pressure iko juu sana, kwa hiyo anatundikiwa machupa, kwa sababu mapigo yanakwenda kwa kasi sana. Unajua ugonjwa wa moyo au pressure, sijui kwa Kiswahili ni nini? Shinikizo.
Shinikizo la damu sio ugonjwa, na kadri ninavyohubiri sasa, ninavyofundisha, damu inafanya kazi. Unapokaa kwa amani, damu inafanya kazi katika system fulani, inakwenda sawa sawa. Na ndio maana unapohubiri hapa, hawa injilisti wanajua mimi sio mwinjilisti. Akichemka karusha, akichemka hapa natumaini Baba kwa jina, baadaye unaona tu wanafanya. Maana yake wanataka maji, naletewa maji ili wa balance damu isafiri vizuri. Na mtu mwenye hasira aliyejaza ndani ya moyo wake maneno mabaya, ukipatwa hasira yoyote, ni lazima yale mapigo ya moyo yabadilike, kwa sababu damu inasafiri kwa njia tofauti na mwanadamu anavyopaswa kuishi. Sio daktari, lakini madaktari wataniunga mkono, wataniunga mkono, kwa sababu ndio maana wanaweka maji ili kubalance damu isafiri vizuri. Na kadiri damu inavyosafiri vibaya, ndivyo moyo unavyopanuka, kwa sababu inakuja nyingi, inataka ipite haraka ili umalize hasira yako, na matokeo yake ndio maana unajikuta mishipa imepanuka, na matokeo yake ndio maana unaona wanasema ana ugonjwa wa moyo. Madonda ya tumbo sio ugonjwa, ni matatizo yanayotokana na mtu anavyojaza vitu kwenye moyo wake, kwa sababu nyongo kazi yake ni kuyeyusha chakula. Kwa hiyo mwanadamu alivyoumbwa, unapomeza chakula, nyongo ni kitu ambacho kinakwenda kuyeyusha, na ndio maana unaweza ukala nyama ngumu kaimeza tu, tayari imeshaenda. Si lazima hivyo. Kazi ya nyongo inaanza kuiyeyusha ile nyama ikae katika system. Na mtu yeyote ambaye ana mawazo mabaya, anapoyaingiza ndani ya moyo wake, ukikasirika, ile nyongo, ule mwili hauwezi kufanya vizuri, hauwezi kugrade vizuri chakula. Na mara nyingi watu wenye hasira huwa hawali. Unakasirika mpaka mimi sili kabisa leo, wataniona sasa. Unaenda unakaa porini, unarudi tena mama kwenye familia, unakaa unatulia, umemaliza kulia huko. Kumbuka ujana, nyongo itakapotema ili kutengeneza chakula kisafiri vizuri, inatema kwenye utumbo, na kwa sababu ni sumu ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwili kukusaidia wewe, inatengeneza madonda ya tumbo. Ndio maana utakuta wengine sasa hivi na watoto wadogo, madonda ya tumbo, mama madonda ya tumbo, baba madonda ya tumbo. Maana kuna wanaume wengine wakikasirika wanahama nyumbani, yote ni kuacha na watoto wako. Anakwenda sasa na begi lake, anakodi chumba, anakuwa analala huko, alafu baadaye eti anarudi sasa kwake na begi. Kifika mama naye anamtazama we, akimsemesha mama, si ulikuwa umetoka, kinachomrudisha ni nini? Anafunga tena hasira, nyongo inatema pa. Baada ya kupima siku mbili tatu, una madonda ya tumbo, unaanza sasa vidonge pwa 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 pwa, vidonge pwa Vidonge, baadaye mangogondi, baadaye suimanini, baadaye unaenda kwa Wamasai, baadaye unaenda wapi? Hamna kitu chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya moyo wako umejaza vitu ambavyo Mungu anakataa, lazima upate madhara. Na ndio maana unapoamua kuokoka, maana yake ni kusalimisha afya pamoja na mawazo na mwili wako ukae katika amani. Ndio maana Paulo anaandika furahini siku zote, tena nasema furahini, upole wenu ujulikane na watu wote. Maana yake anaposema furahini, maana yake ana maana ya kwamba aondoe kitu ambacho kitaingia kwenye moyo wako na kutengeneza maisha yako kuwa mafupi, wewe uliyeokoka. Na ndio maana tunafundisha kwamba ukiokoka hairuhusiwi kupokea, kusikia au kutengeneza kitu kitakachokuumiza moyo wako. Utakufa kabla ya wakati wako. Amen. Amen. Biashara najua kwamba mnayo shida kubwa, kwa sababu biashara ni kitu ambacho mtu akianza biashara anaweka mawazo yake yote pale. Nikakutana na baba mmoja amekutana mkono wa serikali, halipi mapato, akakamatwa, akashtakiwa kuhujumu uchumi, akapelekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, akazuiwa kuletewa chakula chochote kutoka nyumbani, ale cha gerezani. Nilipokutana naye ametoka sasa, ameachiwa, akaugua, akapelekwa hospitali. Walipompeleka hospitali, walipompima madaktari wakamwambia kwamba umekula chakula chenye sumu, na kwa sababu hiyo ini limepata vidonda. Wanamwambia hivi. Kwa maana hiyo akawa anapewa dawa za kunywa. Lakini nilipokutana naye nikamwambia, wala hujala chakula chenye sumu, kwa maana chakula kama ungekula chenye sumu ungekufa. Ila ulipowekwa ndani ikafungwa ile mipaka ya wewe kupokea vitu kutoka nyumbani, ulifunga mawazo ndani ya moyo, ulihuzunika ndani ya moyo wako, ukaweka mawazo mabaya, uliumia, ukaumizwa. Na kwa sababu hiyo nyongo imeendelea kutema, hukula chakula vizuri, na baadaye yametengenezwa madonda mpaka kwenye ini. Na kwa sababu hiyo matibabu yake ni magumu, na mpaka leo tunapoongea amelazwa Muhimbili. Leo mtoto wake ameniandikia message, ni hapa hapa Tabora, sehemu ya pale mjini. Ameniandikia message kwamba baba yake yuko hoi sana, yawezekana atakufa. Mawazo mabaya ni kifo, kama hamjui watakatifu wa Bwana. Unapookoka, neno kuokoka maana yake ni kunyofolewa kutoka kwenye shida na kuwekwa mahali salama. Na kuna vitu ambavyo hatutakiwi kufanya, na ndio maana tunakaa kanisani lakini tuna huzuni, tuna shida, kwa sababu tunakutana na vitu vingi ambavyo vinaumiza mioyo yetu, vinaumiza mawazo yetu. Na ndio maana ukisoma vifungu hivyo vya Zaburi 140 ukasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, unasema ya kwamba siku zote za maisha yako utawaza mabaya. Siku zote utakapokaa utawaza mambo ambayo yataumiza moyo wako.
Ukisoma hiyo Mwanzo 6 yenyewe tumeshaisoma Mwanzo 6, Mungu hatujaisoma hiyo. Mungu anahuzunika, Mungu anashangaa, Mungu anamtazama mwanadamu, anasema hivi, mawazo ya mwanadamu siku zote ni mabaya tu. Ulikuwa wakati wa Nuhu. Ilifika mahali Mungu akachoka, akasema ya kwamba labda niwaondoe watu hawa duniani, kwa sababu mawazo yao siku zote ni mabaya, wanaumia kiasi cha kwamba hakuna huruma, wanaumizana, wanauana, wamekuwa mamalaya, wanazini kiasi cha kwamba sijaona. Hakuna mwanaume anayeridhika na mke wake, wala hakuna mwanamke anayeridhika na mume wake. Nitawafutilia mbali wanadamu, nianze kutengeneza dunia upya. Mungu akafanya hivyo, na kweli aliiteketeza dunia. Nuhu tu peke yake akapata rehema. Mawazo mabaya yakija, utamchukia hata mke wako kama wewe ni baba. Utayatamani makahaba yanayotembea yanayopita, utatamani hata wake wa watu. Jifunze kwa Daudi. Daudi tunasoma ya kwamba siku moja ana mke kabisa. Mimi wanashangaa nikisoma, ana mke Daudi ana, lakini kitu alichofanya unaweza kushangaa. Unajua alifanyaje? Aliamua kumvizia mke wa Uria anaoga amwangalie. Hivi unafikiri, unaweza kusema Daudi naye alikuwa ana akili timamu? Ndoa yake ilikuwa imeingia mkenge, akaona afadhali macho yake tu yamwangalie mke wa Uria, maana ndoa ikiharibika utatamani hata ukakae njiani huo unawaangalia wanawake wanaopita ili uridhike. Wewe baba unayemtazama mke wa Daudi akaliona ni mke wa Uria. Biblia inasema alikuwa mke mzuri aliyeumbika. Akaanza kutafuta njia ya kutembea. Na ndio maana wanaofundisha akina mama wakati wa ndoa wanawaambiaga hivi, wanawake unajua wana akili, wanafikiriaga sijui kidogo sana. Kwa sababu wanafika mahali wanakuwa wakali, wanafungua njia ya shetani kuingia kwenye familia. Zuieni. Kina mama nyinyi ni walinzi wa wanaume, ndivyo Biblia inavyosema. Mlinde mume wako kiasi cha kwamba kama security guard. Ingia benki uone. Tulipoingia mpakani wa Kenya, kila mahali kuna kamera, kuna mbwa, kila kitu kinachunguza mwanadamu. Nilishangaa mpaka mbwa inagundua kitu kilicho kwenye begi. Tulikuwa na mchungaji Mayunga, tumepanga mabegi, kumbe ndani ya begi la Mayunga kuna kisu. Kambwa kakaja, kakapita, kalipofika kwa begi la Mayunga kakatulia, kawa kanafanya hivi mkia ti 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 ti. Baadaye akaambia kwa kakatoka kakaenda, lakini kakatazama pale kwenye begi, kakarudi tena kakakaa kwenye begi. Tukaanza kusema sasa hii ni kazi. Mchungaji wetu amebeba almasi au dhahabu. Akasimama, wakaja na kuja ambia kuna kisu ndani ya begi. Mayunga anasema ndio. Hata akubisha ndio. Kambwa kapo kamegundua tatizo, kamefundishwa kujua vitu vilivyo ndani ya begi mpaka ndani ya tumbo la mwanadamu. Akalifungua begi, akatoa kisu. Kambwa akacheza na kucheza, akalifunga begi, kakapita mara ya pili, hakuna shida. Kama mipakani wameweka ulinzi wa aina hiyo, mama unaiachia familia yako, unaacha unajaza vitu vya hasira, usemi na baba, umefunga eti unamkomoa, utaona matokeo yake baadaye.
Baadaye utakuwa unalia, unaomba, unaanguka, akiombeki. Kama wewe ni baba, kuna akina baba wana viburi kweli. Akifika nyumbani mke wake awepo asiwepo, potelea mbali. Utalia. Siku moja utaona ndoa itakavyoingia mkeni. Ndoa ya Daudi ikaingia shida. Akaanza kuwa anatembea anaangalia mwanamke ya watu. Ndani ya kichwa chake na ndani ya moyo likajipachika wazo la kwamba kwa nini usimtongoze huyu mama? Daudi mfalme na utawala wake na pesa zote na kila kitu, akaanza kushughulika na mke wa Uria. Na shetani alivyo mzuri huwa anasema anatoaga haraka. Maana alimwambia Yesu hivi, mimi natoa kwa dakika moja, sio uombe muda mrefu. Mimi ukinitumikia dakika moja ninatoa, hata kama ni utawala nitakupa. Shetani alimwambia Yesu, dunia yote imo mikononi mwangu na mimi natoa, ukiniabudu tena kwa dakika moja, fanya dhambi uone, fanya ujinga utaona. Alikutana na mke wa Uria safari mbili tu katika tendo la ndoa, nasema wazi kabisa. Lakini safari ya kwanza, ya pili akabeba mimba. Kamama kakamwendea Daudi, kakamwambia, mfalme. Kama kawaida wanawake anasema na mate, mfalme, mfalme, nina mimba ya kwako. Daudi akasema, he, vipi? Nina mimba ya kwako. Hizi siku mbili nina mimba ya kwako. Hey, fanyeje sasa? Maana shetani, wewe jaribu dhambi. Ndio maana mabinti mkiingia shuleni, mimba ni za dakika moja. Naanza tu unaingia darasani unasinzia. Tayari. Maana form 3 na form 4 ni kama laana. Wanaendana vizuri kabisa hata darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, sijui kama Kenya. Baadaye form 1. Form 1 bado anajiona mdogo mdogo, form 2 bado anajiona mdogo mdogo. Ikifika tu form 3 kashetani kanaanza kushawishi. Maana kuna vijana siku hizi wazuri, vijana wazuri hawana kazi, lakini mikono yao kama wamezaliwa leo. Watakutembelea pale darasani, watakutembelea wapi? Jaribu tu. Jaribu mara ya kwanza, ya pili, utasikia tu kule tumboni pameanza kukataa chakula. Ukila unafanya tayari. Walimu wanakukondolea. Na sasa shule tumezifanya vizuri. Jana tulikuwa tunapima mimba hapa hapa, tulizichunguza jana. Nikwambia nilikuwa nimeita hapa madaktari wawili, nikaona wasichana wengine hawakupimwa, walipita pembeni. Nikaona kuna vijana sijui nani goti ulipima. Wengine tulikuwa tunasema pimeni na ukimwi. Wengine wanasema hii ukimwi tena wanakupima na kanisani. Kwa sababu wengine wanajua wako hapa. Maana dhambi ni dhambi. Uria alipoingia safari ya kwanza, ya pili ana mimba mke wa Uria. Ndipo wakaenda ukawa wakajadiliana tufanyeje? Wakaamua kumuua Uria. Ndio wakamweka mbele ya jeshi. Uria akapigwa akawa amefariki. Halafu Daudi akamuoa yule mama. Mungu alichukia sana. Mungu akamwambia Uria, akamwambia Daudi, Daudi, ulilolifanya halikunipendeza mimi. Dhambi mbili dabu, uzinzi na uuaji. Mtoto atakayezaliwa hataishi maisha yake, lazima atakufa. Kwa sababu dhambi lazima ihukumiwe. Kutokana na mawazo mabaya na kutokana na mke wa Daudi, alikuwa mzembe, ndoa yake akaiacha, akaruhusu mlango wa shetani ukaingia. Ndio maana nawaambia kina mama ni wazembe sana kwenye familia. Maana wana vitu wanafikiri kwamba akiokoka umeokoka na mwili wote. Anaanza vituko ambavyo havina sababu.
Bize mpaka anachoka na kazi, akija kulala mpaka anakoroma, majirani wanasikia. Mtapokea matunda yake. Ndio maana familia sasa hivi ni mbaya. Kwanza unahitaji kujua ulimwengu tulionao ni tofauti na ulimwengu uliopita. Unahitaji kujua elimu iliyopo sasa ni tofauti na elimu iliyopita. Zamani hatukuwa na simu. Zamani ukiondoka ndio basi mtajuana mpaka mtakaporudi. Lakini leo nilikuwa Kenya, watu wanasajili simu. Ukifika tu unasajiliwa, unaanza kuongea na mtu wa Tanzania, unaongea na mtu wa Kongo, Somalia, wapi? Maana ulimwengu umebadilika. Sasa unaporuhusu mawazo mabaya yanaingia, yanayovuruga akili yako, ni lazima patokee shida. Yawezekana hata uko mahali hapa leo, mawazo yako sio mazuri. Niliandika pale nikasema ukisoma hiyo utaona, lakini hebu weka ya tatu kwa ajili ya muda. Mawazo mabaya huwa yanaondoa uaminifu kwa mtu. Ukisoma Zaburi 12 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kwamba Mungu alifika mahali anamtafuta mtu mwaminifu duniani akamkosa, kwa sababu kila mwanadamu alikuwa anawaza mawazo mabaya, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni mahali popote. Mungu akagairi, Mungu akahuzunika. Mungu ndio maana anasema vifungu vinavyofuata kule mbele, nitapata wapi sasa akina mama wenye hekima ambao wanaweza wakaomboleza hata wakachuruzika machozi, ili ingalau hawa wa baba ambao ndani ya mioyo yao yamejaa mawazo mabaya, hawa vijana ambao ndani ya mioyo yao yamejaa mawazo mabaya waweze kusaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, wakaondoe mawazo mabaya ili Mungu aweze kukaa pamoja nao. Nataka nikwambie, kwa mtu aliyeokoka, kwa mtu aliyeondoa mawazo mabaya, nataka nikwambie hata ugua magonjwa haya mnayoyasikia ya madonda ya tumbo wala presha, hakuna, hakuna, hayupo. Ndio maana Daudi akasema Mungu amchunguze moyo wake, ajue kama kuna mawazo mabaya.